Viongozi wa kijamii pamoja na wenyeji wa Mpeketoni kaunti ya Lamu wamehimiza wanasiasa wanaowania viti kueneza sera zao kwenye majukwaa ya kisiasa badala ya kutoa matamshi ya uchochezi na chuki dhidi ya viongozi wengine.
Huyu chairman wa police service anaitwa Kinuthia, ni mtu ya kwenda nyumbani. Msisikize yeye. Tarehe 9 ikifika tarehe 10 ni mtu ya kwenda nyumbani.
Baada ya mgombea mwenza wa naibu wa rais William Ruto Bwana Rigathi Gachagua kuwasili Lamu siku 3 zilizopita akiwa na misururu ya mikutano. Katika mikutano hiyo alitoa matamshi kwamba mwenyekiti wa tume ya uajiri wa polisi Bwana Eliud Kinuthia wataweza kumwondoa mamlakani pindi kama muungano wa Kenya Kwanza watakapokuchukua hatamu za uongozi. Ni matamshi ambayo yameghadhabisha wenyeji sawia na viongozi wa jamii katika eneo la Mpeketoni.
Tumesikitika sana tukiwa sisi wazazi wa hapa Lamu County kwa maneno ya Gachagua. Gachagua alipokuja hapa kuuza sera zake, badala auze sera zake, yeye alimgilia Bwana Eliud Kinuthia. Na Bwana Eliud Kinuthia hayuko kwa siasa, lakini yeye akamwingiza kwa siasa.
Kulingana na matamshi aliyotamka Bwana Gachagua, inaonekana hajui sheria ya nchi, kwa sababu Bwana Kinuthia si mkubwa wa polisi wala si komanda wa polisi. Kinuthia ni mkubwa wa tume ya polisi wa kurekebisha jeshi la polisi ikiwa limefanya makosa, ikiwa limefanya nini, na kuajiri. Lakini upande wa kukomandi polisi ili wawaambie wafanye hivi wafanye hivi, si kazi yake Bwana Kinuthia hiyo, alimuingilia kimakosa.
Na kusema ukweli tulikasirika sana na tukashindwa, Bwana Gachagua ako na shida gani? Kinuthia ni wa kwetu Lamu County na yeye ni wa Nyeri, na Kinuthia apigani upishani wowote wa rais. Sasa kwa nini anakuja kumuongelea vibaya?
Kwa wanasiasa ambao wamesimama, tungeomba idara hususa hapa kwetu Lamu, idara ya usalama, wachaneni nao, maana inafanya kazi ambao wanafanya ile kazi ambao wao wameajiriwa kwa sababu yao, na kwa hivyo wanalinda kila mwananchi, na wale wanasiasa wanaokuja hapa ni wananchi kama wananchi wale wengine, na kwa hivyo tunaona hakuna ubaguzi wowote, na kwa hivyo tunaomba tuheshimiane.